Asante sana. Kwanza kwa majina yangu naitwa Peter Gabriel Jodayo au Nabii Mwamba Tanzanite. Niko Mwanza Ilemela, huko ndiko ninaongoza huduma ya nguvu ya urejesho wa Kristo duniani. Nimefika hapa katika msiba, mahali ambapo tukio la kuaga mwili wa Nick Davie au NISHER Davie ambalo kwa sasa limetufanya kuwepo hapa na limetukusanya sisi sote hapa. Ni tukio la yeye kututoka pasipo kutuaga, maana yake hajatuaga sisi ila kaondoka. Ndio hivyo kwamba Mungu atatupa faraja katika kipindi hichi, tutamaliza vizuri, tunaamini na kila kitu kinaendelea vizuri, na watu wote wanaotutazama pia waache watu kuuliza maswali kuhusu wengine. Inawezekana kwenye mitandao wameanza kuuliza maswali kuhusu nabii mkuu, mbona yeye ni nabii mkuu na ni mtu ambaye anaona na anasema habari ya watu kwamba je, hakuweza kusema kwa habari ya jambo la mwanaye? Mimi niwaambie tu kwamba hivi baba anaona na anasema na kila kitu anajua, na si kila kitu kwa kuwa yeye ni baba na nabii mkuu, akiambiwa na Mungu wake atakisema kwa jamii. Hilo watu lazima wajue, si kila kitu ambacho ataambiwa na Mungu atatuambia sisi, hata hili yeye kama yeye, na msiweze kufikiri kwamba hakuna ambacho hakijui. Yeye kama baba yetu nabii mkuu, hakuna taarifa ambayo Mungu atamficha, na yote yaliyotokea yeye anajua, na ndiyo maana baba yetu yuko ametulia, kwa sababu anajua ni nini Mungu wake alichomweleza na alichomwambia. Wengine wanasema kama anaona matukio, anaona mambo ya watu wengine, anasema hivi, tusitake kumkejeli huyu Mungu haziakiwi. Tunaamini ndani ya baba yetu Mheshimiwa Nabii Mkuu, Mungu anaishi na sisi tunamwamini kama baba Mungu anayekaa ndani yake, na tunaamini lote analolifanya liko sahihi, na Mungu wake hajawahi kushindwa wala hajawahi kuchoka kufanya chochote. Na hata sasa tunaamini kazi njema inaenda kufanyika, na katika hili kuna utukufu tu katika Mungu wake. Tunajua baba yetu alimpenda penda kama anavyotupenda sisi, mpenda ndugu yetu Nick Davie, lakini Mungu atampa faraja, na yeye na Mungu wana agano na Mungu. Sisi watoto hatujui agano walilofanya yeye na Mungu. Kwa yote yanayofanyika, sisi watoto tutaendelea kumsapoti baba na kumtia moyo na kufanya pale anapotuambia tufanye, kwa sababu tunaamini sauti yake na kauli yake na kinywa chake ni kinywa cha Mungu, ni sauti ya Mungu, na macho yake yakituona tunajua ni Mungu ametuona. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania tunyamaze. Hata Yesu waliweza kumkejeli wakati walipokuwa msalabani, wakasema kama uliponya wengine, uliokoa wengine, jiokoe na we mwenyewe sasa. Zile zilikuwa ni kejeli za watu ambao wameshindwa, lakini baba yetu hajawahi kushindwa na hata kaa ashindwe, kwa sababu Mungu apigae ngurumo anaishi ndani yake. NISHER nimemfahamu kwa muda mrefu, kwa sababu mimi nimelelewa hapa kiroho na baba yangu wa kiroho ni Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GEOR DAVIE, balozi wa amani, ndiye ambaye amenilea na kunipaka mafuta hapa na mpaka sasa sisi ni watoto wake. Kwa hiyo NISHER ni mtu mmoja ambaye kwangu mimi tu nilipopata hizo taarifa zilinishtua nishtua kwa mshtuko kiasi kwamba, sababu nilikuwa ninakumbuka nilikuwa niko nyumbani nafanya shughuli zangu, nilikuwa nasimamia mafundi pale kwangu, kuna mafundi wanafanya kazi ya kuzungusha ukuta. Nilipopata niliacha kazi nikarudi ndani. Kwanza nikapiga magoti nikaanza kuangalia hiyo taarifa, je, ni nini? Baadaye mtu akanipigia simu akaniambia, bwana, una taarifa kuhusu nini? Akaniambia kuhusu Nick Davie. Nick Davie amefanyaje? Akasema Nick Davie hatuko naye tena, amefariki. Basi nilikaa karibia siku nzima hata sikuweza kula chakula, nikitaka kujua hivi ni kweli, hivi ni kweli. Nick Davie alikuwa ni mtu wa watu, hakuwa na ubaguzi wa watu gani wawe wa upande wake, kwamba ye ni wa watu waliookoka au ni wa watu ambao hawajaokoka.
Na pia alikuwa ni director mmoja ambaye yuko tayari kuweza kutoa sehemu ya vitu vyake aweze kusupport mtu aweze kufanya shooting au afanye kazi yake, na alikuwa yuko tayari kuweza kusupport mtu hata kumpa idea ya namna gani aweze kutoka, namna gani aweze kufanya, na hatukuwahi kusikia na ugomvi na mtu yoyote yoyote, hata watu ambao hawako imani moja na yeye, lakini yeye alitaka kusababisha awakusanye na kuwa sehemu moja na yeye na kuhakikisha pia alipenda watu wafanikiwe, na ni mtu ambaye alikuwa anapenda mafanikio, anapenda vitu vizuri, yaani anapenda kuna vitu afanye viwe katika kiwango. Alikuwa ni mtu wa viwango, hata ukiangalia uvaaji wake, kuwepo kwake, vitu vyake, kazi zake ni za viwango. Kwa hiyo namfahamu kwa vitu hivyo kiasi kwamba unajua pia ukitaka kujitaka kuelezea yote pia huwezi kuelezea ya mtu yote, utaelezea kwa sehemu na mtu mwingine ataelezea kwa sehemu. Kwa hiyo ndio kama hivyo, leo hii hatuko na Nick Davie au NISHER Davie, hatuko naye. Sisi tunasema tu, mimi binafsi pia niweze kuambia watu ambao wanatutazama kutoka ya maeneo yote wanaoweza kutazama chombo hichi ambacho kinanioji hapa, kwamba pia baba yetu tunampa tu pole wote wa Tanzania, tumpe pole baba yetu Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GEOR Davie pamoja na mama yetu Mama Anna Davie pamoja na ndugu zetu wadogo zetu Monica Davie pamoja na Ken Davie. Nawapa pole pia pamoja na wanangurumo wote, hata pamoja na ninyi waandishi wa habari, kwa sababu jambo hili limewagusa. Tunawapa pole kwa kazi hii, ndio hiyo kazi imeifikia hapo. Asante sana. Kwanza kwa majina yangu naitwa Peter Gabriel Jodayo au Nabii Mwamba Tanzanite. Niko Mwanza Ilemela, huko ndiko ninaongoza huduma ya nguvu ya urejesho wa Kristo duniani. Nimefika hapa katika msiba, mahali ambapo tukio la kuaga mwili wa Nick Davie au NISHER Davie ambalo kwa sasa limetufanya kuwepo hapa na limetukusanya sisi sote hapa, ni tukio la yeye kututoka pasipo kutuaga. Maana yake hajatuaga sisi, ila kaondoka, ndio hivyo.